Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi ameshuhudia utiaji wa mikataba minne yenye thamani ya shilingi bilioni 7.2 baina ya mamlaka ya maji Arusha RUWASA na wakandarasi watakaotekeleza mradi huo katika mkoa wa Arusha. Naibu Waziri amewataka wakandarasi hao kutekeleza mradi huo na ukamilike kwa haraka pasina visingizio. Naibu Waziri pia ametembelea miradi ya maji ikiwemo mradi wa Oldonyo Sambo. Alieleza kwamba ni tiba utakapokamilika kwa wakazi wanaozunguka maeneo hayo.
Ninawapongezeni sana kwa kuweza kushiriki tukio hili muhimu na la kihistoria. Hapa historia imeandikwa. Miradi hii tuliyoweza kushuhudia inasainiwa na wakandarasi watatu pamoja na consultant wa kwenda kutupa miongozo namna ya kufanya miradi kwenye maeneo waliopewa. Ni tukio muhimu sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoupiga mwingi. Ni asubuhi moja tu zaidi ya bilioni 7 tunaona namna anavyoenda kuzileta Arusha. Hii ni asubuhi ya leo tu kwa maeneo haya machache. Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais amedhamiria kumtua ndoo mama kichwani, sisi kama Wizara ya Maji, ninaongea kwa niaba ya waziri wangu, tumesema hatutakuwa kikwazo, na ndiyo maana nimeweza kuongozana na wakurugenzi wawili, mmoja kutoka ndani ya wizara na mwingine kutoka kwa wakala wetu wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA akimwakilisha DG. Tunafanya haya yote kwa mashirikiano makubwa tukiwa kwenye mwamvuli wa wizara inayoongozwa na kiongozi wetu Juma Hamidu Aweso. Tunafahamu namna ambavyo tumeweza kufanya mageuzi makubwa ndani ya wizara na tunaendelea. Changamoto za hapa na pale ni sehemu ya kufanikisha. Haiwezekani ukaserereka tu hivi hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwanzo mwisho bila kupitia changamoto. Changamoto hufanya hata akili ifanye kazi vizuri, uweze kufikiri vizuri, kutafakari na kujipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa wakandarasi ambao mmepata fursa ya kuweza kusaini mikataba, kwanza ninawapongeza kwa kupata hiyo fursa, lakini tuna mategemeo makubwa nanyi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mzee Jando hapa amesema yuko tayari kupambana na changamoto, lakini kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati. Hilo ndo jambo tunalolitarajia kwa wakandarasi wetu. Na Mheshimiwa Rais ameshatuongoza mara kadhaa kuhakikisha tunawapa kazi wazawa, na wazawa waweze kufanya kazi nzuri wao wenyewe kwa kujisimamia na sisi kwa kuwasaidia kusimamia, lakini kuhakikisha tunawalipa kwa wakati. Miradi hii ambayo tumesaini, tutajitahidi kadri tunavyoweza kupata fedha tulipe kwa wakati ili iishe kwa wakati, kwa sababu lengo ni kuona kwamba miradi inakamilika, wananchi wanapata maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana niliweza pia kufika kwa Mzee Jando kujifunza namna ambavyo mabomba pale yanavyotengenezwa na mifuniko ya chuma ambayo tunaweza tukaitumia kwenye miradi yetu ambayo inapitia kwenye barabara kuleta ubora. Nimejifunza kwamba tuna uwezo wa kutumia wazawa kuweza kupata vipuri vya kuona shughuli za miradi ya maji inakwenda vizuri. Na yeye kwa kumuona pia amepata huu mmoja wa mradi, nimefurahi kwa sababu tunaona namna gani tunaendelea kuwezeshana sisi wenyewe. Mradi huko Arusha, mkandarasi ametoka Arusha, ana uwezo pia wa kutengeneza vifaa vyake vya kazi. Tunaona namna gani kama wizara tukimsapoti malipo yake kwa wakati, anaenda kutupa mradi mzuri. Kwa hiyo sisi kama wizara, wakandarasi wote wazawa ambao mnaendelea kupata kazi, tunachoweza kushauri kuhakikisha mnafanya kazi kwa wakati ili tuweze kuendelea kufanya kazi nyingi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatuendelea kutafutia fedha za kuona tunatimiza miradi mingi na tunaendelea kumtoa ndoo mama kichwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais, hachoki. Jana tumemwona hapa Arusha kutwa nzima bila kuchoka.
Na leo anaendelea na kazi. Kwa hiyo tunasema maji ni uhai, maji ni uchumi, maji hayana mbadala. Tunapongeza jitihada zake za kuona anaboresha shughuli za bandari na maji yanaingia kila mahali. Kwa hiyo hata katika kuboresha shughuli za bandari, sisi kama Wizara ya Maji hatutakuwa kikwazo. Tutahakikisha mahala maji yanapohitajika tuweze kuyafikisha ili malengo yake makubwa ya kuendelea kuleta maendeleo kwenye nchi hii, akiwa mwanamke wa kwanza kuwa raia namba moja, tutafanya kazi usiku na mchana, shughuli za kiuchumi kuhakikisha zinafanikiwa kwa kupeleka maji kwenye maeneo hayo kwa wakati. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa swala hili la bandari, na maji yanakatiza kila mradi. Ikiwa ni swala la kiuchumi, viwanda vyote, maji ni lazima na hayana mbadala.
Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi leo tuna furaha isiyo na kifani kwamba katika orodha ya miradi ambayo ni nyeti sana leo imetiwa saini, na tulikuwa tunasubiri kwa shauku kubwa siku hii ya leo. Niseme tu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inafanya mambo makubwa sana kwenye mkoa wetu wa Arusha. Ukienda sekta ya elimu, katika miaka miwili ya awamu ya sita tumepata zaidi ya bilioni 26 kwenye sekta ya elimu. Sekta ya maji ukijumlisha na mradi wa maboresho kwenye jiji la Arusha na maeneo yanayozunguka mpaka kwenye wilaya za Arumeru na Monduli, zaidi ya bilioni 800. Mradi ule mkubwa ni bilioni 520 zaidi na miradi hii mingine. Ukienda sekta ya afya zaidi ya bilioni 116 kwa ujumla wake. Ukienda barabara leo unaweza kutoka Ngorongoro kwa kilomita 49 za lami, lakini Mheshimiwa Rais ameelekeza na kwenye bajeti ya mwaka huu tumesomewa kilomita 22 za nyongeza kutoka Sale kuja chini zaidi, na bado kuna kilomita 23 za kutoka Mto wa Mbu kwenda Engaruka. Kwa tuna kilomita karibu 50 zingine mwaka huu wa bajeti. Lakini ukienda na sekta zingine utakuta mambo makubwa yamefanyika kwenye mkoa wetu. Tuko hapa kama ushuhuda mmojawapo wa mambo ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi niwaombe tu makandarasi, tutaendelea kufuatiliana tuhakikishe kwamba miradi hii kama alivyosema mzee Jatu pale inaisha kwa wakati na kwa ubora, ili wananchi waweze kupata huduma zilizolengwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba ya Waziri wa Maji nikukaribishe sasa ili tuweze kupata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwaka wa fedha 22/23 tulifanya hafla kama hii ya kusaini mikataba katika maeneo ya utekelezaji wa miradi wilayani, ambapo jumla ya miradi mitano ya jumla ya bilioni 5.1 ilisainiwa kwa ajili ya maeneo ya Engarayoni wilayani ya Arumeru, Tingatinga wilayani Longido, Pinyinyi Loliondo na Politengefu la Paroleti kwa miradi ya awamu ya kwanza ambayo kwa sasa ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira mkoa wa Arusha, katika hafla hii tunakwenda kusaini mikataba minne ambayo itakuwa na jumla ya thamani ya bilioni 7.2, na kati ya hiyo Miradi mitatu ni ya ujenzi wa miundombinu na mkataba mmoja ni mkataba wa mtaalamu mshauri ambaye atakwenda kutekeleza shughuli za utaalamu wa ushauri kwa ajili ya utekelezaji wa upembuzi yakinifu na kusanifu miradi katika wilaya zote. Labda kwa ufupi niseme maeneo hayo tunayokwenda kusaini miradi hiyo. Tuna politengefu la Paroleti awamu ya pili wilayani Ngorongoro. Tuna miradi ya vijiji vya Matala na Endanyawet kule wilayani Karatu. Tunakwenda kusaini mradi wa kata ya Uwiro wilayani Arumeru. Tunakwenda kusaini na mtaalamu mshauri kama nilivyosema awali ambaye anakwenda kufanya upembuzi yakinifu lakini na usanifu wa miradi katika vijiji vyote katika maeneo yote ya wilaya za mkoa wetu. Ndugu mgeni rasmi, malengo yaliyopo kitaifa kwa sekta ya maji kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuongeza upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira kwa wakazi waishio vijijini kufikia 85% ifikapo mwaka 2025 na wakazi wa maeneo ya mijini 95% au zaidi kwa wakazi wa maeneo ya mijini. Utekelezaji wa mikataba hii minne ya ujenzi ikikamilika itatusaidia kuboresha huduma ya maji vijijini ambapo itahudumia takriban watu 54,000 na hivyo itatuongezea hali ya upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini kutoka 72.6% kwa sasa na tutafikia 76.6%. Aidha, miradi 59 iliyopitishwa katika bajeti ya 2023 tunatumaini itatupeleka katika kufikia lengo la kitaifa. Miradi hiyo ambayo iko kwenye bajeti hii ambayo itakuwa inaenda kufanyiwa mchakato wa manunuzi, tutakapoanza kuitekeleza tutatoka katika 76.6% na kufika 85.3%. Taratibu za manunuzi zinaandaliwa hivi sasa na huko baadaye tutakuja kwa ajili ya shughuli kama hii pale ambapo taratibu za manunuzi zitakapokuwa zimekamilika.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.